Karibu mfalme wa tetesi na kukaribisha kunako anga la michezo na burudani, ni hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John Greta Cisco, utakuwa umefanya vizuri mno, lakini siko peke yangu, niko naye Gadlisen Muro, utakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi bwana, tulikuambia hapa tena likiwa na Gadlisen Muro juu ya nyota muhimu kweli kweli katika kikosi cha Yanga kumaliza mikataba yao msimu unaofuata, lakini klabu ya Yanga ipo kwenye harakati za kuwaongezea mikataba mipya na mambo yamekwenda kutimia kama nilivyokupa taarifa ukiwa unatunza kumbukumbu. Nilikwambia Djigui Diarra amebakisha mwaka mmoja, Yanga wanapambana kumwongezea. Lakini pia Pacome Peodoh Zouzoua amebakisha mwaka mmoja, Yanga wanapambana pia kumwongezea. Khalid mwana wa Aucho amebakisha mwaka mmoja, Yanga pia wanapambana kumwongezea huko, sina shaka. Na taarifa rasmi ni kwamba Djigui Diarra ameongeza miaka miwili. Unaelewa vizuri eh? Hapa tutakwenda sawa, lakini taarifa ambazo pia sio rasmi, muda wote pia utazipata zikiwa rasmi. Khalid mwana wa Aucho naye ameongeza miaka miwili. Alafu nakupa taarifa nyingine, Pacome Peodoh Zouzoua hana mpango wa kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, yeye ataendelea kusalia Yanga na mazungumzo yanaendelea ya kuboreshewa mkataba wake kwa miaka mingine ijayo huko mbele. Hivi tunasema tabu iko pale pale. Hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wa Yanga wanajinasibu kusema. Lakini Chama ndio amebeba bango kubwa la story tunakwenda kupiga na Gadlisen Muro. Mambo vipi bro?
E bwana, wakati unamtaja Chama umesikia wamepeleka zao keki 17.
Yes.
Nafikiri umeziona zile.
Ndio.
Maanake wao wamejiandaa rasmi sasa kumpokea Chama, na yeye pia asubuhi hii ametoa barua yake ya kuaga wana Simba.
Watu wamekata keki. Yes. Amewapa thank you klabu ya Wekundu Msimbazi Simba.
Ya.
Na mengi alikuwa anazungumzwa juu ya mkataba wake, wengine wanasema ulikuwa na shida ndio maana ametambulishwa vile, lakini wengine wakasema labda Chama yuko mbioni kuzirudisha zile pesa ili aendelee kusalia Simba, na mwisho wa siku Yanga akaona isiwe kesi, wakamtambulisha haraka iwezekanavyo, lakini mwisho wa siku mwenyewe amekata mzizi wa fitna.
Mm. Ya. Mm. Yeah.
Amebadilisha ile bio yake pale ya Instagram.
Na hicho ndio kilichokuwa nakuja. Yaani kwamba kwa nini huku tayari ameshatambulishwa na anasaini makaratasi wakati ile bayo bado inasoma rangi nyekundu.
Ndio. Yes. Mbali na kubadilisha, Chama amebadilisha, ameweka ile mchezaji wa Yanga na timu ya taifa ya Zambia, lakini bado ameacha kale kamnyama pale.
Lakini kila kitu ameweka wazi. Ya. Bado kametua.
Kamnyama pale kapo kale, nimeona watu wengi wanakitembeza, mbona Chama futa hii, unamwekaje Simba hapa?
Labda kwa sababu mnyama anaweza kuwa hata wa njano yupo, kwani kila mnyama ni mwekundu?
Hapana. Hapana.
Kwanza simba mwenyewe hana rangi nyekundu, unajua hiyo.
Iko pale picha ya Simba.
Simba anakuwa kama brown fulani ya.
Iko picha ya Simba pale. Watu wanataka iondoke ile picha ya Simba pale.
Labda inaweza kuwa simba kwa maana ile roho ya simba, simba mnyama, sio simba simba.
Okay.
Aha.
Ndio. Bwana, tunakwenda kuzungumza na Gadlisen Muro juu ya wachezaji ambao wanaendelea kusalia katika kikosi cha Yanga kwa miaka ya mbele zaidi, ambao wamesaini mikataba na ni nyota muhimu mno. Lakini pia Chama amewashawishi vipi hawa nyota kuendelea kusalia kwenye kikosi hicho cha Yanga. Mimi naitwa Nicholas John kama nilivyokuambia hapo awali, lakini tunapewa nguvu kubwa na Bati Quality. Ni kampuni bora na ya Kitanzania inayozalisha mabati aina zote. Ziko bati za migongo mipana, migongo midogo na mfano wa kigae zinapatikana, lakini zile zenye aina ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati tutakupelekea popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Yani unanunua bati Dar es Salaam alafu unatuambia tukupelekee mkoa wowote ule unapohitaji bati zako zifike. Tutakupa pia na misumari bure na warranty ya miaka 10, bati yako uichunguze kama itapauka ama itakuwa na kasoro yeyote ile, na ukirejesha tunaipokea. Nunua bati wewe, aje afaidike mwanao. Lakini wacha nikupe pia taarifa njema juu ya Bati Quality. Bati Quality bwana, msimu huu wa mwezi wa 6 mpaka wa 7 kuna ofa ya 30% ya punguzo la bei. Bati ya shilingi 10,000 utanunua kwa shilingi 7,000. Unasubiri nini? Muda ni huu. Tengeneza maokoto yako, njoo upate bati zako, uzihifadhi, ujenge nyumba bora kwa ajili ya kizazi chako. Gadlisen Muro.
Kwa maelezo rahisi zaidi kwa hawa mafundi pamoja na watu ambao washaingia kwenye harakati za ujenzi, manake bati ambazo angezinunua kwa shilingi milioni 1 ana save 300,000,
Kwema eh? Ndio. Ndio. Yes, atanunua kwa shilingi 700,000. Alafu ile 300,000 ile unaweza kununua taa aluminium kwa ajili ya kuweka kwenye nyumba yako ipendeze.
atanunua kwa shilingi 700,000. Ndoo za rangi na kadhalika.
Unaweza kununua rangi.
Yes.
Bwana Muro hapo umegusa padako yani.
Kwenyewe.
Vincent Muro ameongeza mkataba Djigui Diarra. Nataka tutazame ongezeko la mkataba kwa Djigui Diarra ndani ya kikosi cha Yanga kinaakisi taswira gani, lakini je, Yanga watakwenda kunufaika vipi na mkataba mpya wa Djigui Diarra kwa alichokifanya misimu iliyopita?
Swali zuri sana Cisco, na hasa ukitazama miongoni mwa zile nguzo muhimu za timu, kwa maana tunaitaga skeleton ama kwa Kiswahili rahisi tunasema fuvu.
Yes. Okay.
Timu ya mpira wa miguu ni kama mwili wa binadamu.
Very sure.
Hizi nyama nyama hii ukimwona Cisco amejiazia sana, mbavu, msuli mnene, na mimi ukamwona na katalambula, fuvu ni lile lile tu.
Ndio. Ndio. Kwani Katala naye kajazia?
Sasa sisi tunasema upishani ule wa misuli yako wewe na katalambula, lakini fuvu ni lile lile.
Ndio. Okay.
Mfupa ya mabega inajulikana iko wapi, mifupa ya nyonga iko wapi, mifupa ya miguu iko wapi.
Ndio.
Sasa hata timu inakuwa na fuvu lile, lakini hizi ni nyama nyama tu zinazoongezea.
Okay.
Sasa fuvu la timu ama ile skeleton ya timu inakuwa na golia, inakuwa na center backs, inakuwa na viungo wakati, inakuwa na washambuliaji ama mtu mmoja mmoja katika kila position.
Ndio. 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 Okay. Ndio.
Hao watu muhimu ukifanikiwa kuwa retain, kuwabakiza kwenye timu yako wakiwa katika performance nzuri, huwa tunasema inakupa asilimia zaidi ya 75 ya kutetea baadhi ya mafanikio ambayo ulikuwa nayo.
Okay.
Umegusa kwa mbali kuhusu Aucho, japo taarifa hazijawa rasmi, lakini probably atasalia.
Yes.
Aende wapi wakati yuko kwenye performance nzuri, yupo kwenye timu bora, lakini anaelekea maji ya jioni.
Ya jioni.
Kwa hiyo sehemu ambayo ataweza kupata mkataba mzuri pale alipo, wakati mwingine players wakati huu hawajiulizi mara mbili.
Ndio.
Eneo la juu ndo hivyo, bado tu kutambulishwa, nafikiri Prince Mpumelelo.
Ndio. Yes.
Hapa kwenye eneo la kiungo unaona kwenye skeleton kunaongeza, kwa maana ya ongezeko limepatikana kwenye timu baada ya ile map ya Pacome, Maxi na Azizi, sababu hapa kwa Aucho utaweka na washirika wake kina Mudathiri hawa kina Shuaboy, lakini hapo kwa kina Azizi wameongezewa Chama.
Yeah. Yes.
That means skeleton wakati inaimarishwa katika maeneo makubwa matatu, eneo la kiungo, eneo la center backs hawa kina Job kina Baka bado wapo, wamekuja kufanya bonge moja la mchezo kwenye eneo la goalkeeping.
Ndio.
Kwa sababu nikikwambia Cisco, Yanga bora ya misimu mitatu iliyochukua ubingwa mara tatu mfululizo, iliyochukua ubingwa wa FA mara tatu mfululizo, iliyocheza fainali ya shirikisho, iliyocheza robo fainali ya Champions League.
Ndio.
Nikikwambia miongoni mwa wachezaji wangu bora kuwahi kuwaona wakicheza katika klabu ya Young Africans wakati wa Nabi, nilikuwa nakwambia yani Kibangala.
Yeah.
Kama unakumbuka vizuri, ulikuwa unaninukuu.
Yes. Very sure.
Diarra alikuwepo, Mayele alikuwepo, Juma Shabani alikuwepo, wakina Morocco alikuwepo, Aucho alikuwepo.
Ndio.
Lakini niliwahi kukuambia mara zote mimi mchezaji ambaye nilikuwa naona anatoa balance ya timu katika kila namna alikuwa ni yani Kibangala.
Yeah.
Lakini kadri Diarra alivyoendelea na msimu wa Gamondi, ndivyo ambavyo nilikuwa namuingiza kwenye kapu lile lile alilokuwa nalo Aucho, alilokuwa nalo yani Kibangala, alilokuwa nalo Diarra mwenyewe. Kwa maana Young Africans kapteni amekuwa Mwamnyeto kwa muda mrefu.
Yes.
Kuna nyakati ambazo hachezi kapteni anavaa Dickson Job. Lakini Cisco katika hali ya kawaida ukiangalia Yanga inayocheza na kapteni Job ama Mwamnyeto, bado mtu akija akitazama mtiririko wa mchezo kwa ujumla huwa ni rahisi kuamini nahodha ni Diarra.
Ndio.
Sijui kama hicho waga unakiona.
Yes. Ni kweli.
Yaani mimi binafsi nikiangaliaga Yanga the way inavyofanya matendo mbalimbali ndani ya kiwanja, ni rahisi kusema kiongozi wao mkuu ndani ya kiwanja ni Diarra, kwa sababu yeye ndo ameinfluence eneo la defense yake kuwa na confidence ile ya kuchezea mpira.
Yeah.
Job anaweza kuwa na technical quality nzuri, uwezo wa kiufundi ule, sio ata receive mali, anapiga pasi sahihi, anaweza akawa na composure, utulivu akiwa na mpira ndani ya pressing ya wapinzani.
Ndio.
Baka anaweza akawa ni mwanzishaji wa mashambulizi mzuri, Yao Kouassi, sijui Kibabage, Lomalisa anaweza kuwa wana uwezo mzuri wa kumiliki mpira.
Okay.
Ila mnahitaji kuongezewa hali ya kujiamini na ambaye yuko nyuma ya migongo yenu ambao ni Diarra. Ndio maana unaona katika soka la kisasa wanakuambia golikipa ni mchezaji wa 11. Yaani katika possessions huwa tunaangalia wachezaji 10 ndo ana possess, golikipa tukimtoa, bwana basi leo ana possess sana. Watu wanamwangalia kuanzia Dani Alves mpaka kwa Messi.
Ndio.
Lakini kwa mpira wa kisasa golikipa anapoongezeka kuwa miongoni mwa Watu wanaohusika kwenye possession ya timu ina add kukuonyesha kwamba timu yako ina possess na wachezaji 11 dhidi ya timu nyingine inayo possess na wachezaji 10.
Yeah.
Na tena wakati mwingine mnaweza mkawa mmeidominate mkakuta timu inayo possess labda ina possess na wachezaji 7 mpaka 8.
Yes.
Kwa hiyo katika quality hiyo, kwa vyovyote vile ukijiuliza Young Africans ingekwenda wapi kutafuta mbadala wa Diarra, ni lazima uangalie pale kwanza kwenye benchi la ufundi.
Ndio.
Wale ambao wanakuwa kama substitute ya Diarra, je, wana quality ya Diarra?
Yeah.
Hapo unamtazama Msheri, hapo unamtazama Metacha.
Yes.
Je, ukiwaweka kwenye mizani na Diarra, walau Diarra hayupo kwenye baadhi ya michezo, amekosekana kwenye baadhi ya games kama alivyotoka AFCON wakati ule, kama ambavyo wakati fulani anapewa mechi Msheri acheze, unaona wanasogea hata kwenye asilimia 75 ya uwezo wa Diarra, unaona gap ni kubwa kutoka kwa golikipa huyu wa Mali ambaye ana uhakika wa kuanza kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mali Eagles.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ninachokwenda kukiona kwa Diarra ni aina ya vitu ambavyo matirio yote mpaka imekuja kupatikana Young Africans. Yanga waliteseka muda mrefu sana, walishapitia magolikipa ambao ukitajiwa ilikuwa watu wanaanza kucheka kabla ya kusikia sifa zake, akina Klaus Kindoki kama unakumbuka vizuri, mkongomani ule, au akina Faruk Shikalo, kuna wakati akawa anacheza yeye na Metacha, yani akina Kabwili hao, kuna wakati ndio alikuwa anapewa mechi ya Simba na Yanga, ile Simba anashinda 1-0, pasi ya Bocco Kagere anafunga bao la kichwa, Kabwili ndio alikuwa amesimama golini.
Yeah. Kwa
Kwa hiyo ilikuwa ya kuonyesha ni ngumu wakati mwingine kiasi gani kutembea kwa muda mrefu kupata golia top ambaye atakuja kukupa mafanikio moja kwa moja.
Ndio.
Wenzao Azam, unaona baada ya kuachana na Manula kuelekea Simba, Azam wamestruggle mpaka leo hii wamekuja kumpata Mustafa Mohamed na wamemuongezea mkataba wa miaka 2 kama unaona.
Yeah.
Ndio at least unaona timu yao iko stable. Mpaka walifikia kuchukua goalkeeper amecheza ligi ya Ufaransa, Ali Ahmada. Wamemchukua Idrisu kutoka Ghana, walikuwa na Kigonya, walikuwa sijui na Abalora, lakini hawakuwahi kutoboa katika nyakati hizo kwa sababu tu walikosa golia stable.
Ndio. Okay.
Nitakupa case study ya Ulaya ambayo ni rahisi. Angalia Liverpool. Waliwahi kustruggle na wale kina Karius Lorius, akina Simon Mignolet baada ya kuondoka kwa Pepe Reina. Muda mrefu sana tangu kizazi cha kina Jerzy Dudek, goalkeeper ambaye aliwapa Champions League 2005.
Ndio.
Reina kidogo alikuwa anaonyesha klasi fulani. Lakini Liverpool alikuja kuwa stable baada ya kuja Van Dijk kama beki, wakaona bado haitoshi, akaja Alisson Becker, goalkeeper Brazil.
Ndio.
Ukaiona Liverpool ikawa stable kabisa mpaka Klopp anakuja kuaga msimu uliopita, anaachana na Liverpool.
Ndio.
Ni timu ambayo unaona ilikuwa stable. Kwa hiyo nachotaka kuzungumza kuhusu Diarra ni kitu gani Sisco? Sisco kuwa na midfielder bora, kuwa na viungo wakabaji bora, kuwa na fullbacks wanatisha, kuwa na striker hatari. Brother, huna golia top, huna golia mwanaume kweli kweli, huna golia chuma kweli kweli. Brother, timu yako itakuwa ni sawa sana unalijaza tenki maji, alafu kuna watoto walilipiga misumari kwa chini,
Yeah. Kwa hiyo wewe unajaza chini anatoka.
yanatoka.
Ndio.
Utaleta ndoo 100 kwa 100, of course utaona zinaingia, lakini kule chini kuna tundu.
Yanatoka.
Na ndio maana baada ya kumpata Diarra, tunaweza kusema hata kombe lile la CRB Federation Cup ni kama kombe la Diarra, kwa sababu tangu ametua misimu mitatu mfululizo Young Africans amelibeba, kama unakumbuka vizuri.
Yes. Yeah. Ndio.
Amelibeba mara mbili dhidi ya Azam, amelibeba mara moja dhidi ya Coastal Union, na akiwa miongoni mwa watu top top. Hata huu msimu ulioisha pale Zanzibar, mikwaju aliyochomoa ya penalty ni miongoni mwa vitu ambavyo vilisaidia Young Africans kuchukua ubingwa. Sasa ukiachana misimu yake miwili ya Nabi pamoja na huu wa Gamondi uliokwisha, ambao huu kwa msimu huu pia alikuwa na performance bora, japokuwa alikutana na challenge kutoka kwa Ley Matampi, lakini alicheza michezo 21, japokuwa timu imecheza michezo 30.
Yeah. Ndio.
Nafikiri ndio ile AFCON kuna baadhi ya games alikuja kuzikosa baada ya ligi kurejea, lakini AFCON ilikuwa bado haijaisha.
Ni kweli.
Baadhi ya games kama za mwisho za ligi unaona Msheri alikuwa anapewa nafasi, lakini akacheza michezo 21, ana clean sheet takriban 14. Clean sheet 14 maana yake kama wavu haujaguswa kwenye michezo 14, kuna point wameziwini kwa 1-0.
Ndio.
Unakumbuka kuna games walikuwa wanashinda 1-0, shughuli imeishia pale.
Yes.
Labda wanashinda 3-2, unakuta ameokoa matokeo kwenda 3-3 ama Yanga kupoteza kwa bao 4-3.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwa takwimu, unaweza kuona michezo amecheza msimu huu labda michache kwa level yake, lakini kila mchezo alikuwa na influence ya hali ya juu.
Angalia uwezo wake wa kuanzisha mashambulizi kutokea kwenye eneo lake mwenyewe. Young Africans imefaidika. Kwa kuna muda akiwa Bacca na Job, Diarra akiwa kati yao, ni sawa na unaona timu inaanzisha mashambulizi na watu watatu badala ya wawili.
Okay.
Kwa hiyo imekuwa easy sana, lakini kitu kikubwa kwa Yanga kuhusu Diarra ni wametazama kwenye alama za nyakati, wamejitazama kwenye kioo. Kama tulisha struggle na magolikipa karibia 6-7 kupata ubora wa Young Africans yenye golikipa bora, tukaja kutua kwa Diarra ambaye alionekana kutoka kwenye michuano ya CHAN kama unakumbuka, timu yake ya Mali ikicheza fainali dhidi ya Morocco walikula chuma tatu, lakini ndio ile timu ya taifa ya Mali iliyokuwa bora ya kina Doumbia ambaye alikuja Young Africans afikize hakufaulu sana katika kiwango chake, lakini Sadio Kanouté wa Simba ndio Mali ile ya kina Diarra inacheza fainali ya michuano ya CHAN.
Yes. Yeah. Yeah. Ndio.
CHAN ni mashindano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani.
Wachezaji wa ndani, okay.
Yeah, kwa hiyo nafikiri kuanzia pale Young Africans SI unit ya mafanikio yao, yani kile kipimo chao bora ama kipimo cha ubora kikaanzia pale kwenye era ya kina Djigui Diarra. Na by the way ukitazama Djigui anakuja kwenye ligi yetu, SI unit ya magolikipa unajua alikuwa nani? Ndugu yako wa Morogoro. Yaani ilikuwa ili uwe best golia, kioo chako namba moja unachokwenda kujitazama, niko katika performance, wabongo wanamtazama, je, umemfikia Manula?
Yeah.
Kwa sababu Manula ndo alisha set standard hiyo.
Ilikuwa ni Tanzania 1, hiyo inaeleweka.
Tanzania 1. Kakolanya alitoka prison akiwa best kaenda Young Africans, bado Manula akaonekana best. Na hata Kakolanya alivyokuja kuungana na Manula Simba, bado alikuwa anaanzia bench.
Yes. Ndio.
Sababu Manula alikuwa anaweza kuchezea mpira kwa mguu, anaweza kufanya saves bora, best katika mazungumzo na kikosi chake na kadhalika. Lakini wakawepo magolikipa vijana ambao walikuwa wakafanya katika ubora hawa, unaongelea vijana kina Wilbol Maseke hao, sijui kina Yona Amos na kadhalika.
Yeah. Ndio.
Lakini imagine baada ya Diarra kuja na kuprovide ile service bora kwa Young Africans, leo hii kipimo sasa cha ubora wa magolia kwa quality zote, uwezo wa kuchezea mpira, uwezo wa kusave, uwezo wa kuline up timu yako kwenye defense, uwezo wa kuisoma timu pinzani katika engo zote, uwezo wa kuanzisha mashambulizi. End of the time unakuja kugundua Sisco, kilichokuja kutokea ni kwamba Diarra ndo amekwenda kutengeneza SI unit.
Okay.
Naam.
Sawa, bana, mimi nikushukuru sana Godlisten Muro, lakini wakati nakushukuru, acha nikupongeze kwa sababu kuna taarifa njema juu ya watu ambao wana makazi mazuri, lakini makazi yao yanasumbuliwa na changamoto mbalimbali.
Naam. Naam. Naam.
Umejenga nyumba yako vizuri, alafu eneo ambalo umejenga kuna kitu kinaitwa chumvi ama magadi.
Naam. Yeah. Yeah.
Nyumba yako inapata fungus, ukipiga rangi yako inabanduka banduka ikai vizuri.
Yeah.
Unaelewa vizuri eh?
Yeah.
Yaani sementi yako ile ishiki vizuri kwenye ukuta, lakini pia umepaua mjengo wako mzuri wa kisasa, lakini mvua ikinyesha maji yanaingia ndani. Kuna ile mijengo ya bati yaonekana, wanaita mijengo ya kisauzi. Unaelewa vizuri?
Yeah, yeah.
Au juu tu umeweka zege yako nzuri, la mvua ikinyesha unaona unyevu unyevu mpaka ndani.
Yeah.
Godlisten Muro.
Na hasa kwenye ardhi kama ya Dar es Salaam hii.
Basi ni changamoto kweli kweli hiyo, na nyumba ndiyo maisha. Kwa kutambua hilo bwana, Kipingo Enterprises wamekuja na kitu kinaitwa Kipsil Finish PVA.
Yeah.
Bwana, hii ni aina ya kimiminika ambacho kitatumika kwenye kuskimu nyumba yako ama ukuta wenye shida ama kisima labda kinavujisha maji, utaskim pembeni mle, inakuwa kama vile umeweka gundi.
Naam. Yeah. Yeah.
Hakika sio fungus, sio chumvi wala sio magadi.
Yeah. Yeah.
Hakuna kitakachoathiri nyumba yako, na nyumba yako itakuwa smart muda wote. Na unashauriwa wakati unapojenga uitumie hii, yani ndio utumie kwenye kuskimu. Una skim nayo hii ili nyumba yako iwe imara zaidi, sio unasubiri mpaka janga litokee ndio itafute Kipsil Finish PVA.
Kabisa. Yeah.
Unaelewa vizuri eh?
Na hiyo PVA unayoitaja kwenye chemistry ya advance, chemistry ya form 6, mimi nimesoma PCM, kuna kitu kinaitwa polyvinyl, ndio ile PV ya mwanzo.
Ndio. Yes.
Ni aina fulani ya kirutubisho ambacho mara nyingi kwenye ujenzi, hasa kwenye masuala ya rangi rangi, skimming na kadhalika, ni miongoni mwa virutubisho muhimu kweli kweli.
Okay. Yeah.
Ile polyvinyl ni kama polymer compound fulani ambayo muhimu sana kwa masuala haya ya ujenzi.
Okay. Sawa.
Naam.
Bana, ukiwaona mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Kipingo wako tayari kwa ajili ya kukuhudumia. Fika Mabwepande ofisini ndipo zilipo, karibu na njia panda ya polisi.
Naam.
Basi mambo yatakuwa vizuri na utaokoa changamoto. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia nambari ya simu ambayo umepata kuiona hapa kwenye video, ikiwa inapita pita nyakati tofauti tofauti, ili uweze kupata huduma bora mno. Jina langu naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Odo Nuru, pamoja naye Big mwenyewe Yusuf Katalambula.
Amezungumza maneno mengi hapa ndugu yangu Godlisten Muro, umepata kusikia na umepata kuelewa. Tusubiri kuona jinsi ambavyo Yanga wataendeleza ufalme wao ama shughuli itakuwa nzito 2024 2025. Kwa heri.